Umeshinda KO moja matata sana.
Nashukuru sana.
Umempa za uso nyingi sana ndugu yangu.
Yule mapema nilimwambia kwamba yule toka siku ya kupima jana. Nakumbuka nimwambia yule ni mdogo wangu. Sawa, na amekuja ngumi kaka zake tumfundishe. Na sisi watu wa ngome ni watu wa kazi. Ngome akiingii kitu chochote, akiingii sasa akiingii mawe. Ili jeshi la wananchi wa Tanzania. Huwa alibipiwi, haijaribiwi. Ukitujaribu ndo kama kilichomkuta ndugu yetu. Hapo wenyewe bahati mbaya sababu namfahamu. Sikutaka kumpiga KO mpaka alale chini.
Umemwonea huruma?
Nimemwona huruma kama mdogo wangu sababu najua kesho nitambeba mimi mwenyewe kumrudisha nyumbani. Yale majeraha nitaenda kulipia mimi mwenyewe.
Mbona kama umeloa?
Hamna, ni mchezo tu kawaida. Ndio mara ya kwanza katika maisha yangu kupoteza mechi kwa knockout. Sijawahi kupoteza mechi kwa njia hii, ndio maana kitu kimeniuma sana.
Ndugu yangu umeenda hadi kupata matibabu, umeenda kuganga ganga. Salama kweli, upo salama ndugu yangu?
Hapana, pale unajua tokea ndio mchezo huwezi kusingizia kitu lakini Hapana.
Au tukuaishe hospitali? Mpambano umeuonaje mpaka kumefikia hatua ya kutolewa kwa knockout, wakati ulisema mwenyewe kwamba round hazitaisha utamkalisha mpinzani wako?
Hapana, kwanza mpinzani wangu nilimheshimu toka jana wakati mahojiano, nilimpa heshima yake mpinzani wangu sababu ni bondia mkongwe kuliko mimi. Ni brother yangu kwanza mtaani. Ambaye anacheza ngumi bado mdogo na kuwa namuona. Kwa hata mimi nilipokuwa napewa fight na mbona anacheza na Ezra, nilikubali sababu mimi ni bondia sasa kukataa game. Lakini brother yangu ni mzoefu, ashacheza mashindano mengi, anazidi mechi nyingi sana. Mimi ndo kwanza fight yangu hii hapa ya 7. Na katika fight ya 7 nilikuwa napoteza moja. Hii ndio pambano langu la kwanza kupoteza kwa knockout ndio leo. Yeye naahidi ndugu zangu akitarudia kitu kama hicho akisharudia tena.